Duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath to defend the constitution, to defend the republic. And that's why it is necessary that the security institutions are professional, and the professionalism will come through academic exploits, through such institutions. So we have a responsibility. The other thing, other than political intolerance, the huge unemployment problem that is there.
Na tukitaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana na yeye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo ajiulize, mbona hii watu ya Naivasha walinipenda, wameniwacha? Si mlipenda yeye? Mlimpigia kura mkumpigia? Mumewachana na yeye hamjawachana?
Now that the KDF, Mr. Kahariri, has decided to get into foray of politics, and he has broken tradition and gone against the provisions of the KDF laws and principles and mannerisms and discipline, and sided with the oppressors, I think courageous army men are supposed to remove this fella from power. Noordin Haji, we understand him. Muturi said he's the one who abducted his son. So we know he's an abductor. But Kahariri coming in to take sides against the citizens of this country, it's a shame. Shame on you both for trying to lecture us and to tell us what to do with the leaders we elected. Yes, we elected them. But these are people we can recall because the Constitution gives us the power to recall them. So you are nobody to lecture us. We don't recognize your lecture and you mean nothing to us because we are the ones who voted. You voted only once if you had the chance to vote. I don't know whether you voted. But as the people, we decide who to remove from power and who not to remove. And if we do not remove by votes, We remove by activism, fighting, complaining, demonstrating, picketing, any means possible to remove oppressive power like William Ruto. You can't tell us not to say or what to say. Who are you to tell us what to say? We want Ruto out. So which part of that statement don't you understand, that we want Ruto out? So we want him out. Not that we are trying to say, we are not saying we want him out now. Sasa wewe unatuambia nini? Wengine.
Eh? Kahariri, nataka niambie Kahariri, hata kama wewe ni mkuu wa majeshi, sikuogopi. Mimi naogopa Mungu peke yake. Ogolla hakukuwa kwa siasa, na kama Ruto amekutuma ukuje utoe message, kwa sababu tumeshagundua ndio mtu atoka aongee, hata mbunge ndiye atoka aongee kitu, Ruto anakuanga amemwambia. Kahariri, nataka nikuambie, hakuna siku katika nchi yetu ya Kenya mwanajeshi amehusika kwa siasa ya Kenya. Sisi ndio tunasema Ruto must go, na Wakenya ndio wanasema Ruto must go. Na Ruto ako na bahati kwa sababu Baba Raila Odinga ako nyuma yake, lakini kama angekuwa Baba Raila Odinga, Ruto angekuwa nyumbani. Hiyo ni ukweli ya mambo. Msianze kututisha, mnasema tutungojee ati mpaka 2027. Kama Ruto anafanya makosa, tuko na katiba ambayo tunaweza, inafaa tuweke hata katiba ambayo inaweza impeach rais. Rais aimpeachiwe atoke kwa ofisi, isiwe tu katiba ambayo ina impeach deputy president na hii ni ofisi moja. Inafaa sheria itengenezwe, kama deputy president anaweza impeachiwa, pia rais afuate hiyo mwenendo, waende wote, kwa sababu saa hii katiba yetu rais na president wanaenda, rais na deputy wake wanaenda wakiwa seti moja. So nataka niambie Kahariri, Kahariri ama Kahariri ama Kanyoho, I don't care. Wewe ni mkubwa wa majeshi na tunajua ile mshahara unakula au wanajeshi wengine hawakuli, polisi wengine hawakuli. Kahariri, look me very well. Look me very well, Kahariri. Hata kama wanasemanga ati mwanajeshi akitoka kwa msituni akikuja hapa anafanya vitu mbaya, mimi hata ukiniua Kahariri, hata Ogolla alikufa. Kahariri, iwe mara ya mwisho kuongea mambo ya siasa.
So the Chief of Defense Forces spoke yesterday. Na naona mmekasirika mbaya sana. Mmekasirika. Ati alisema msiseme Ruto must go. That's why I tell you guys, msisikie kenye bloggers wanasema. Endeni msikie hiyo video. Na hii ndo hii hapa nimewekea.
Side. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli?
He is saying that nyinyi ndo mlimwapatia commander in chief, sasa mnataka atoke, na kama mnataka atoke, it must be by constitutional means.
That must go must be done according to the constitution. Si
Kwani mlitaka awaambie nini? Mlitaka awaambie muende Ruto State House mumtoe? And if that is the option, me, I'm out. If the option is to throw Ruto out of power unconstitutionally, I'm out. Mimi siwezi angalia Kenya ikikuwa the next Sudan or the next Congo or the next unstable country. No. If we are to remove William Ruto, it must be through constitutional means. Kama ni kumuimpeach, kama ni kucollect signatures, sawa. Kama ni kungoja 2027, sawa. But kwenda ati kumtoa State House na fujo, I'm out.
It's so unfortunate that the now Chief of Defense Forces, General Kahariri, is lecturing Kenyans on how they should express their rights and freedoms. He does not understand that the sovereignty of the country lies in the people. And even if the military is protecting the republic, the people of Kenya are supreme To the presidency, to the constitution. The people are supreme to every amendment, everything, every policy that is being passed. Even the government of the day cannot be supreme than the people of Kenya. And that's what he does not understand. And now he's now castigating and criticizing Kenyans for expressing their rights and freedoms, whereas just less than a fortnight ago, the opposition, I don't know whether it's the opposition leader or it's the co-president, Raila Odinga, is on record saying that the military wanted to overthrow the government. By Kenyans expressing their rights, or the military wanting to overthrow the government, which one is extra constitutional? Which is extra constitutional? They should reflect. And this fear-mongering initiative that they are taking will not work. It will not work in this Kenya. It will not work. This is something that they could try in Uganda or any other country, but Kenya, I don't know. It will not work. It simply cannot work.
Do you want to bring this country like Uganda, where people are being prosecuted to the court of army? It's a democratic country.